Tunahuzunika kwa hakika, tunayo majonzi. Kuna wengine wameenda kulala kabisa, wameenda kulala kabisa, wengine wameenda kulala kabisa, wameenda kulala kabisa, wamelala kabisa kwa masikitiko makubwa, masikitiko makubwa, wamelala. Oh, Mwenyezi Mungu tusaidie, Mfalme wa utukufu, Mwenyezi Mungu tusaidie. Mwenyezi Mungu itazame Tanzania, Mwenyezi Mungu ikumbatie Tanzania, Mwenyezi Mungu itazame Tanzania, Mwenyezi Mungu itazame Tanzania. Tunakutazama wewe Mwenyezi Mungu, tunakuangalia wewe Mwenyezi Mungu, tunakutazama wewe Mwenyezi Mungu. Wewe ni kila kitu katika maisha yetu sisi wa Tanzania. Angalia namna ambavyo Watanzania wameumia. Mwenyezi Mungu, tufariji Mwenyezi Mungu, tupe nguvu ya kupita, tupe nguvu ya kuvuka. Na mtazamaji, tukiwa tunaendelea na matangazo haya, mwili wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli ndivyo ambavyo unaingizwa hapa Chato, na wakazi wa Chato wanapokea mwili huu kwa majonzi makubwa sana. Ama hakika neema ya Mwenyezi Mungu atusaidie Watanzania. Wengi wameumia, wengi wanakimbia kuhakikisha kwamba wanasindikiza Dr. John Pombe Magufuli. Unaweza ukaona hapa vijana, watoto, kina baba, kina mama, kila wengi wanalia kuhakikisha kwamba basi wanaupokea mwili wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye aliondoka hapa Chato akiwa anazungumza, lakini leo tunamrudisha jemedari wetu akiwa asemi kitu, amelala. Laiti angeinuka akaona umati mkubwa huu wa watu wanavyomlilia, hamakika angesema kweli wa Tanzania mlikuwa na mapenzi ya dhati na mimi. Ama kweli angesema kweli wa Tanzania mlikuwa mnatambua mchango wangu. Angesema ama kweli wa Tanzania mlikuwa na mapenzi ya kweli na mimi. Unaweza ukaona vijana wanavyokimbia kule, watu wanakimbia kabisa kuhakikisha kwamba wanasindikiza msafara huu ambao umebeba mwili wa Dr. John Pombe Magufuli. Mimi ni Sam Mahela na haya ni matangazo mubashara kabisa yanakujia popote pale ulipo, ili tukujuze namna ambavyo mwili huu unapokelewa katika wilaya ya Chato mkoani Geita. Na mtazamaji, tukiwa bado tunaendelea mtazamaji, bado msafara unaendelea, tukiwa tunafika kabisa Chato mjini. Wananchi ni wengi sana, wananchi ni wengi sana katika eneo hili la Chato, wananchi ni wengi sana. Simanzi imetawala Chato, simanzi imetawala Chato. Chato inaomboleza, Chato inalia, Chato imehuzunika. Mpendwa wetu, jemedari wetu, mpambanaji, mwana Afrika, chachu ya mabadiliko, nuru ya Watanzania, tunaweza tukamwita mtume wa Watanzania aliyekuwa anatengeneza njia ili basi Watanzania tuweze kupita. Sasa amelala na hawezi kuzungumza tena. Dr. John Pombe Magufuli aliyehimiza watu kufanya kazi kwa bidii na kutanguliza maslahi ya taifa ya Tanzania mbele kuliko maslahi yetu sisi binafsi.
Chato hiyo mtazamaji, Chato, mwili ukiwa bado unazunguka Chato, Chato, Chato. Ndivyo ambavyo wananchi, watu wamekuwa wamesimama pembezoni tu wakiwa wanapunga, wengine wanapunga mikono, wengine wanafanya maombi. Jina Dr. John Pombe Magufuli. Shule aliyosoma Dr. John Pombe Magufuli, shule ambayo Dr. John Pombe Magufuli alisoma hii hapa. Mimi ni moja kati ya wanahabari ambao waliwahi kufika katika shule hii wakati ule natengeneza kipindi cha Huyu Ndiye Dr. John Pombe Magufuli, nikiwa katika chombo kimoja hivi nilifika katika shule hii ya msingi ambapo alisoma Dr. John Pombe Magufuli. Shule hii iko hapa, Dr. John Pombe Magufuli, shule hii ambayo alisoma Dr. John Pombe Magufuli. Bango linaandika, linaonekana pale, baba yetu mwadilifu, wanachato tunakulilia daima, tutakuenzi, pumzika kwa amani, shujaa wa Afrika. Ndivyo ambavyo bango hilo nalo linaonekana likiwa limeandikwa kabisa kwa uzuri kabisa. Mwili wa Dr. John Pombe Magufuli ukiwa unazunguka katika barabara mbalimbali katika wilaya hii ya Chato, Chato mjini. Kisha kabisa wananchi nao wanatoa heshima zao za mwisho, vilio vikiwa bado vimetawala katika baadhi ya maeneo. Tunaingia sasa mtaa wa Sokoni, mtaa wa Sokoni hapa Chato, mtaa wa Sokoni. Tunaingia katika mtaa wa Sokoni, wananchi wapo tu, wengine wameshikwa na butwa, hawajui cha kusema wala hawajui watazungumza nini. Kina mama wakiwa wanalia na kuomboleza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.